Kwenye mada sasa ambayo imenisimamisha hapa, na mada yenyewe inasema vigezo vya kujitibu kutumia kitabu na sunna, kwa sababu sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo lazima tujikite hata kwenye matibabu kupitia kitabu na sunna. Sasa kawaida ya maisha lazima mtu aumwe, ndio utaratibu wa maisha na ndivyo alivyopanga yeye aliyetuumba. Kwa hiyo tutaumwa tu, ataumwa mtoto, ataumwa mtu mzima, ataumwa kijana. Maradhi yapo, lakini shida ni namna utakavyoshughulika na hayo maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tadawu ya ibadallah fa inna Allaha lam yunzili daa illa nazala lahu shifa, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Kibali hicho kinatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba enyi waja wa Mwenyezi Mungu, jitibuni, hakika Allah tabaraka wa taala hakushusha maradhi isipokuwa maradhi hayo ameyashushia dawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Dawa hiyo ataijua atakayepita njia za kutaka kuijua, na hawezi kuijua mtu ambaye hakupita njia za kutaka kuijua dawa. Na hapa ndipo tunapopata matatizo mengi sana. Hapa ndipo watu wanaenda kwenye ushirikina katika kutatua matatizo yao.